Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kile tunachokupatia. Naam, mambo ni mazuri baada ya timu zetu zote kongwe, watoto wa Dar es Salaam. Tunazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam jana tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2019 kujaza na kutapisha uwanja na kufanya kufuru za aina yote ili kuweza kukamilisha kile kitu kilichokuwa kinaitwa Simba Day. Kama unavyojua tambo zote zimeweza kufanyika, kila kitu kimeweza kufanyika katika siku ya jana na watu wamefurahi, watu kutoka mikoa mbalimbali kiukweli hawakujutia nini kiwango walicholipia, kwani timu yao iliwaburudisha, iliwapa raha zile zilizotakiwa. Pia kama unavyojua jana Simba ikacheza na Power Dynamos na kuweza kuichabanga magoli 3-1. Kama unavyojua mambo yalikuwa ni moto. Ya, kama unavyojua mambo yalienda vizuri, mambo yalikuwa mazuri. Pia kama unavyojua wapinzani wao wa jadi Young Africans nao siku ya, kama unavyojua tarehe 4 kulikuwa na siku ya mwananchi na ilifana, ilikwenda vizuri, na wenyewe walicheza na Kariobangi Sharks na kuweza kutoshana nguvu ya bao 1-1. Kiujumla hizi siku za mwananchi na ile tunaita Simba Day vilifana na vilikwenda vizuri, lakini sasa ndo tunarudi katika hali yetu ya kawaida. Kama unavyojua tunaelekea katika CAF Champions League pre match, kama unavyojua zile mechi za qualify. Yanga iko na timu ya TOWNSHIP ROLLERS, Simba iko na UD Songo ya huko wapi tunaita Msumbiji. Sasa kwa taarifa tulizonazo, timu ya TOWNSHIP ROLLERS imeweza kumchabanga mpinzani wake huko Botswana, timu inayoitwa Orapa United magoli 7 kwa bila, hivyo kuweza kutuma ujumbe na salamu kwa timu ya Yanga kwamba ijiandae, lolote linaweza
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.